Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa, huu ni mwendelezo wa ile update ambayo tumekuletea muda mfupi tu uliopita baada ya video kuvuja huko mtandaoni kupitia page ya Bongo 5. Wameposti kuhusiana na video ambayo imetumwa na moja kati ya wadau ambao inasemekana kwamba wapo katika magrupu ya Chief Goodlove ambao ni magrupu ambayo yanafahamika kwamba huwaga watu wakijiunga huko wanapewa michongo jinsi ya kutajirika kwa haraka. Chief Goodlove amepata umaarufu mkubwa kutokana na issue ya kuwa moja kati ya motivational speaker kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile amekuwa akiwa inspire vijana kuhakikisha kwamba wanachakarika, wanajiongeza kutafuta fedha. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile amekuwa akikusanya baadhi ya watu karibu naye kwa ajili ya kuwasanua, kuwapa michongo ya kutajirika kwa haraka. Sasa inasemekana kwamba michongo yenyewe bwana ni kwa ajili, ni kupitia mizimu, mambo ya kuomba mambo ya mizimu, na ndio maana hata hivi karibuni pia tuliona kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka update kwamba anataka kuanzisha dini yake ya kuabudu mizimu, lakini pia dini hiyo itakuwa watu wengi sana ambao watakuwa wanajiunga, watakuwa wanafanikiwa, kutakuwa watu wanachukua wanayo katika dini yao, watakuwa wanakula vizuri, wanatoa misaada kwa watu wenye uhitaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amesema kwamba mwaka huu hapa 2025 alitangaza kwamba anataka kuzindua dini yake ya kuabudu mizimu. Sasa kuna hii video ambayo imetumwa kwa Bongo 5 wameiposti, ambayo inamuonyesha yeye mtu ambaye inasemekana kwamba ni yeye, maana video haiko very clear, lakini ndo hivyo. Huyu mtu bwana amekuwa akizungumza kwamba akiwa anatoa maelezo jinsi ya kuomba mizimu chochote kile ambacho unachokitaka na ukakipata. Kwa hiyo alikuwa amevaa joho jekundu kwenye kigoda, mbele yake kuna moto, akawa anatoa maelezo. Na hii ni video ambayo imetumwa na mdau ambaye yupo katika magrupu kwa lengo la kupata utajiri kupitia mafunzo ya Chief Goodlove. Sasa mafunzo yenyewe ndo haya, huyu jamaa amefunguka kwamba wanachajiwa takriban 1,200,000 kwa ajili ya kupata hizo dawa ambazo amekuwa akizielezea katika hii video. Umeona, nitakusikilizisha video yenyewe tena kwa mara nyingine, lakini tuko hapa kwa ajili ya kukusomea maoni ya baadhi ya watu walichokizungumza baada ya hii video kusambaa huko mtandaoni. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Huyu jamaa alivyotuma hii video akaeleza hapa kwamba nataka nikusomea hapa alichokieleza baada ya kutuma hii video kwa Bongo 5. Ameandika kwamba bwana, ficha jina langu, huyu ni tapeli, paza sauti kwa vijana. Mimi nimejiunga huko, hakuna cha maana, ni utapeli tu. Hizo dawa anazouza anaziuza bilioni milioni, milioni na laki mbili. Mimi ni shuhuda mkuu. Umeona bwana, huyu ameandika hivyo, na Bongo 5 wenyewe akasema kwamba bwana Chief Goodlove akiwa mzigoni. Tumepenyezewa video inayomuonyesha mtu anayedaiwa kuwa ni Chief Goodlove akiwa katika majukumu yake. Wananchi hao wanadai kwamba wameingizwa mkenge kwamba watafanikiwa. Je, una mtazamo gani? Na je, yameshawahi kukukuta mambo ya mtindo huu? Umeona bwana. Sasa nataka usikilize video yenyewe.
Kwa wewe ambaye uko nyumbani unataka kufanya ile zoezi lako la leo, chukua moto kuweka mbele yako, kwa maana chukua hiyo leso nyeupe ulionayo, chukua dawa kidogo ya kunywa na ya kuoga. Kama una dawa sio mbaya, chukua hivyo vitu weka kwenye moto. Chukua dawa iweke kwenye moto, ifunike shuka jeupe. Kama hauna dawa, tumia huo mvuke unaotoka kwenye hiyo leso yako, jifunike. Ukijifunika, omba chochote unachohitaji ukiomba kwenye huo moto, na maombi mengine nimeshakuombea. Kwa hiyo sasa hivi omba kile unachokitaka wewe. Hakikisha hautoki kwenye moshi mpaka moshi uishe na mwili wako utoke jasho za kutosha zitiririke. Sijui kama tunaelewana. Unachukua jiko unaweka mbele yako, unachukua dawa na nini pamoja na hiyo leso unaweka, unajifunika. Kwa wale ambao tayari walinipa leso zao, wanaweza wakachukua tu dawa wakajifunika wakafanya kama vile nilivyoelekeza. Kama kuna mtu ana swali aulize.
Yeah, so hiyo ndo video yenyewe. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anasema bwana, hii nchi bwana, mazoba ni wengi sana. Kama hufanyi kazi kwa bidii, ubunifu, maarifa na mahusiano mema na watu, yani network, hakuna mafanikio. Hakuna cha nabii, hakuna cha shehe wala mganga ambaye atakupa utajiri. Sana sana wewe ndio fursa yao hao matapeli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kikubwa hakuna aliyeshikiwa bunduki kwenda kujiunga, ni uvivu tu wa kujituma na tamaa za haraka. Hakuna maisha rahisi. Ingekuwa rahisi basi kila mtu angeisha fanikiwa, na ndio maana matajiri ni wachache sana. Hata mimi pia nitaanza uganga soon. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, watu wanapenda sana ubichi ubichi, ugumu hapana, wapigwe tu kwa kweli, na wachungaji wapigwe na waganga na hawa new model za waganga. Kwa sababu bwana, teknolojia imekuwa sana sasa hivi, TikTok imekuwa na mganga ndio platform yao sasa ya kuwapiga watu hela. Kwa sababu bwana, kiukweli haya sasa wenye maswali mnakaribishwa. Kwa sababu bwana, huu ni uvivu wa kuendesha bodaboda tu. Kwa sababu bwana, hiyo 1,200,000 angepata odds tatu tu angekuwa anazungumza kitu kingine kabisa sasa hivi. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli wajinga ndio waliwao. Mwacheni, hiyo ndiyo busara kwa kuwa hajakabwa mtu, wametoa kwa hiari yao inaswi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine sababu bwana, Dr. Manguruwe alikuwa mwongeaji, mara anakodi msanii, mara hivi, baadaye tukasikia kwamba ni tapeli mkubwa. Serikali mko wapi jamani? Hawa ni wakukamata, watakuwa wanatapeli wengi. Kwa sababu haya sasa mambo hayo. Kwa mtu kwamba bwana, nyinyi mmezidi ubwege na bado mpo wengi, ngojeni mnyooshwe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu tusitiri waja wako. Kwa sababu bwana, hata misaada yake pia wawe makini. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba don't believe people. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu haya sasa, huyo ni mganga bisho. Kwa sababu bwana da, bwana, kuna watu bado wanaamini huu ujinga, mtakufa kwa smoke installation. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, kama unayaweza masharti njoo DM nikupeleke ngede. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamebaki kucheka. Umeona bwana eh? Watu wengi sana wamebaki kucheka na kuna mtu hapa amefafanua jambo ambalo limemkuta kuhusiana na hizi situation. Umeona bwana, nitakuletea katika video inayofuata. Kwa sasa hivi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.